Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji wa
Twende tena, sauti iko chini kidogo.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji wa Africa TV. Karibu sasa, karibu karibie, karibu tuzungumze kabla hujalala. Kabla hujalala ni wasaa mzuri sana wa kuweza kukumbuka mambo fulani fulani ambayo tumeyafanya mchana kutwa mimi na wewe. Lakini muda huu ni muda ambao pia ni wa kupanga yale ambayo tutaamka nayo kesho biidhnillahi tabaraka wa taala. Yawezekana unayenitazama ni bwana harusi, umeoa muda si mrefu. Yaani leo ni usiku wa kwanza katika zile usiku nyeti ambazo ni usiku wa kuweza kufanya mambo fulani. Yawezekana unayenitazama ni mwalimu ambaye umepata ajira leo mchana, kwa hiyo kesho ni siku yako ya kwanza kuingia darasani. Yawezekana pia ni siku yako ya kwanza kuanza mtaji wako, lakini pia yawezekana wewe ni bosi, kesho ni siku ya kwanza kukutana na wafanyakazi wako. Siku ya kwanza ina mambo sana. Siku ya kwanza kuwa mpole, utafaulu katika mambo yako mengi sana. Siku ya kwanza unapoiharibu na kuwa ndio mkali, ni siku ya kuweza kuharibu kila kitu. Yawezekana leo pia ni siku yako ya kwanza, umetoka safari, watoto wako leo wamekuja kukupokea. Hili lawezekana. Yawezekana pia ni siku ya kwanza ndio ambayo umealikwa mahala fulani kwenda kuzungumzia mambo fulani. Lakini pia yawezekana ni siku ya kwanza mgeni wako umemwalika nyumbani kwako. Siku ya kwanza kuwa mpole. Ni Wamasri walikuwa wana taratibu yao moja katika mila zao walizokuwa nazo. Siku ya kwanza tu ya kuoa, yani katika ile honeymoon au ayyamul asal, zile siku za utamu, anapoingia tu na mkewe katika hoteli, kabla ya bwana harusi na bibi harusi kuingia, kunachukuliwa paka. Paka yule anawekwa chini ya mvungu wa ile kitanda ambacho watalalia bwana na bi harusi. Wakishaingia na bi harusi mlangoni, wakishafika pale ndani, kabla hajamfanya chochote bi harusi, anapiga piga kule kitandani ili yule paka atoke. Kabla hujalala, tafakari kwa utulivu. Paka akishatoka, anamrukia yule paka. Akimrukia anamkamata shingo. Kwa hiyo anamenyana naye yule paka, anamuua yule paka. Huku amekasirika, huku anarukaruka, jasho linamtoka kuonesha kwamba amekasirika, ni jambo zito. Paka anakufa yule paka. Akishamaliza kufa, fikiria paka lau kama ni mgeni machoni mwako atakavyokurarua na kucha zake. Lakini ni paka waliowazoea mara nyingi. Kwa hiyo mpaka akishamuua anamtupa. Bi harusi anaona kile kitendo chote. Akitoka pale amekasirika, ameudhika, ndio anakuja sasa kwa bi harusi. Maana yao ni yapi? Maana yao ni kwamba wanakwenda kumuonesha kuwa yeye ni mkali, hataki kuchezewa. Si umemwona paka nilivyomfanya? Kwa hiyo na wewe ukiniudhi nitakurarua kama huyu paka. Lakini ndiyo siku ambayo atamwingilia mke wake siku ile ile ya kwanza na kutaka kwamba ashinde ushindi. Kama binti atakuwa ni mdogo, ina maana kwamba ataondosha ule utoto wake kwa siku moja tu, kwa vurugu zote na nguvu zote. Lakini ukitupilia mbali wa Misri, hata ni taratibu zetu za Afrika Mashariki, mtu ataanza kupewa maneno makali kabla ya bi harusi hajaingia. Usije kutufedhehesha, usije kutuaibisha bana, jiandae, ili mtoto wa watu anapoingia ndani ndio siku atakaovuruga utoto wake kwa usiku mmoja tu. Maumivu na vilio vya yule bi harusi, lile tendo halifurahii kwa kuwa ni tendo la siku yake ya kwanza bila ya kujali. Bali utasikia makungu na madada somo wamekaa nyuma ya mlango, lakini unyama mwingineo pia unaweza kuwa kwa pale ndani, wakimwambia vumilia, ndio ukubwa huo, na huku wakifurahi haya kibereko kikitoka kwenda kutangazwa sehemu mbalimbali. Siku ya kwanza unapokuwa mkali, Siku ya kwanza unapoonyesha ukatili kwa mke wako, daima huchukui mapenzi, inaweza kuwa ni sababu ya ndoa nzima kuchukiwa sana na ule mke wako kwa siku ya kwanza uliyomfanyia ukatili. Siku ya kwanza kuwa mpole utafaidi. Siku ya kwanza kuwa mpole utaweza kufanya mambo mengi zaidi. Kuna shekhe mmoja aliambiwa na mwalimu wake, akaambiwa siku ya kwanza utakaoingia darasani kuwa mkali kwa wanafunzi, kila kauli zako tumia kauli ngumu ili uweze kumjua ni nani aliyekuwa serious anayetaka kusoma na yupi ambaye amekuja kukuchezea. Anasema jambo hili lilinigharimu sana, kwa sababu nilipohudhuria siku ya kwanza darasani kuwafundisha wanafunzi nilikuwa mkali. Hivyo basi kuwafanya mapenzi ya wanafunzi wangu hayakuwepo mpaka wale watu walipomaliza kusoma. Nikajifunza sitakiwi kuwa mkali siku ya kwanza, bali siku ya kwanza kuwa mpole, utafanikiwa katika mambo yako. Si hayo tu, kuna vijana ambao walisafiri kwenda Amerika, United States of America, kwenda kujifunza daura ama semina ya namna gani utaishi na watu, kaifa tataamal maa nnas, watu unaishi nao vipi. Vijana hao walivyoteremka airport wakapokelewa, wakapelekwa sehemu yao husika, wakawekwa hostel. Siku ya kwanza walipoingia darasani, akaja lecturer, yani yule mwalimu atakayewafundisha ile semina. Alipoingia tu darasani, vijana walikuwa wamekutana kutoka nchi mbalimbali, walikuwa wakibadilishana mawazo, wakifanya taarufu, kufahamiana, wakipeana machache huyu na huyu, na waliachiwa vile kusudi. Ilikuwa ni somo kubwa linalokuja. Kwa hiyo wakati wanatawanas, wanapiga story, vijana wanaosema, huyu anamwambia huyu, huyu anamwambia huyu, ghafla mwalimu akaingia darasani. Alipoingia akakunja uso huku amekasirika kuliko chochote, watu wote wakaacha kuzungumza. Maskini ya Mungu, kulikuwa na msichana mmoja akawa bado amebakia na tabasamu, kwa sababu alikuwa anazungumza na msichana mwenzake huku akitabasamu. Alivyotabasamu kibao kikamgeukia, wewe ndiye nilikuwa ninayekutafuta, wewe umetoka huko mpaka hapo, unaonekana hauko serious katika kusoma, umekuja hapa kufanya mchezo, kwa hiyo hapa hakuna mchezo. Akamwambia maneno makali, hakuna mtu mjinga kama wewe, hakuna mtu usiyefaa kama wewe, hauko serious. Maneno makali mpaka yule msichana akatetemeka. Akamwambia haya, mlango uko wazi, toka wewe. Ndege inayofuata ya kurudi kwenu, ya ndege inayofuata sasa tutapiga simu airport urudishwe. Kwa kweli ilikuwa ni tafrani sana, nafsi za wanafunzi wote ziliogopa. Msichana akaangusha kilio, kila alivyojitahidi kuomba msamaha ikashindikana, akawekwa nje. Alipomaliza, kabla hajaanza kufundisha, mwalimu akagawa fomu. Fomu hizi zilikuwa ni kujaribu yani ana questionnaire, ana maswali yaliyowekwa mule ndani, kuna vitu anatafuta. Fomu mojawapo iliandikwa, vipi unamuonaje mwalimu wako wa leo wa mara ya kwanza uliokutana naye? Je, atakufaa kukufundisha vizuri? Je, ni mwalimu mzuri? Je, ni mkali au mpole? Wewe unashauri nini kwa mwalimu? Akaambia fomu hizi jazeni bila kuandika majina. Zikagaiwa zile fomu. Je, unafurahia kozi yako iliyokuja kusoma hapa? Vitu kama hivyo. Zilipogaiwa zile fomu, zikaja mwalimu ni mbaya, mwalimu hafai, mwalimu ni mkali, sifurahii. Wengi waliandika katika picha hiyo. Akazikusanya. Alipozikusanya mwalimu kuangalia, akaambia niitieni huyu msichana niliyemtoa. Msichana akaitwa, akaambia nisamehe, nisamehe mwanafunzi, wewe umesafiri kutoka mchini kwako mpaka hapa, ulikuwa kwa ajili ya kusoma. Leo tu mimi nimeamka vibaya nyumbani kwangu, ndio maana nimekukaripia, ndio maana nimekukemea, ndio maana, lakini karibu wewe ni mwanafunzi mzuri, umepoteza gharama zako. Akaingia yule msichana akakaa, akagawa tena, akasema kwa kuwa mwenzetu alikuwa hayupo wakati tunaanza somo letu, naomba nigawe mpya. Zikagaiwa tena upya, jazeni. Watu wakajaza, ikapatikana nusu ama robo tatu nzima ikisema kwamba mwalimu anafaa, mwalimu ni nyingine, zikawa nusu nzima bado. Mwishoni akawaambia sasa darasa letu lilianza tu pale nilipoingia siku ya kwanza, yani nilipoingia tu ndio nataka niwaoneshe kwamba siku ya kwanza kuweni wapole. Angalia nilivyompa tafrani huyu na nyinyi nyote mlikuwa tena hamnitaki tena, hamnipendi, sifai, sina nafasi kwenu. Nilikuwa nawaonesha kwamba mnaporudi nyumbani, taamul maa nnas, Kuishi na watu, siku ya kwanza unapokutana na mtu kuwa mpole, utaweza kuvuna mapenzi yake. Alivyowafundisha wakajua kumbe alikuwa ni moja katika darasa yule mtoto kukemewa yule msichana na kutolewa nje. Zikagaiwa fomu, zilikuja 100%, mwalimu ni mzuri, mwalimu anafaa, mwalimu anapendeza, anafurahia maisha yangu hapa, kuonesha kwamba siku ya kwanza kuwa mpole. Lakini siku ya kwanza ukiharibu inaweza kuwa ni sababu ya kuharibu mambo mengineyo yote yanayofuata siku ile ya kwanza. Angalia yule Arab ambaye ni mshamba, mtu kutoka bedui, kutoka mashambani, alivyokuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, alivyomuona Mtume sallallahu alaihi wasallam akamkamata matai, ya Muhammad, Muhammad, nipe mali, nipe mali, nipe fedha, nipe. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia chukua, akamletea wanyama achukua. Mtume kisha akacheka. Sasa kama ulikuwa unataka mali, una sababu gani unikamate unikuchekuche? Akachukua. Alivyoondoka akaenda kwa jamaa zake, ambaye jamani, yule ni mtume kweli, ukimuomba mali anakupa bwana. Kwa hiyo lile likamfanya ajisikie kwamba mtume ni mtume kweli kwa siku ya kwanza aliyokutana na mtume. Kuwa mpole ndugu yangu, siku ya kwanza usiwe mkali. Epuka ukali, ukali ya ujengi unaweza kuwa ni sababu ya kujengesha chuki zisizoisha katika vifua vya watu miaka yote, siku zote, kila anayekuona, kwa kuwa siku ya kwanza ulimkabili katika picha ya ukali bila kumwonyesha upole. Tukutane kipindi kijacho, wa ila liqa.